Mathayo sura ile 21. Mathayo sura ile 21 kuanzia aya ile ya kwanza mpaka ile ya 11. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonena na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya mitende au ni SB au siku ya Bwana ya mateso. Na tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anaingia mji ule wa Yerusalemu. Na hii ilikuwa ni safari yake ya mwisho kabisa, na baadaye kukamatwa kwake na kisha kuhukumiwa, alafu akauawa. Na watu wengi walishangilia ujio wake. Niseme kidogo juu ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilitawaliwa na Warumi, na kulikuwa na ukandamizaji mkubwa sana kwa raia. Watu wengi walikosa haki zao, wengi walionewa, wengi waliteseka na utawala uliokuwa unatawala. Kwa hiyo waliposikia Yesu anaingia Yerusalemu kama mfalme, wengi walifurahi wakijua ukombozi wao umekaribia. Na ndio maana unaona wengi walimshangilia. Wengine walifikiri kwamba Yesu ni mfalme ambaye atakuwa na ufalme kama ufalme mwingine. Kwa hiyo kwa vyovyote waliamini ndani ya mioyo yao kwamba kuna haki yao ambayo watakwenda kuipata. Lakini yeye, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Wengi walifurahi wakifikiri kwamba Yesu ni mfalme kama mfalme mwingine. Lakini ufalme wake Yesu ulikuwa ni ufalme wa ndani, ufalme wa kiroho, sio ufalme wa kimwili kama watu wanavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi walivyomtazama Yesu walikuwa wanafikiri kwamba ufalme wake utakuwa ni ufalme kama ufalme mwingine. Lakini kwa sababu walitazama wakaona kama ni Myahudi mwenzao, kwa hiyo atakachofanya ni kuwatetea. Lakini ufalme wa Yesu ulikuwa ni ufalme wa ndani wa kiroho, sio ufalme wa kimwili. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mimi nataka tuyaangalie mambo haya. Niseme kwa kifupi tu kidogo. Hebu tuyaangalie mambo haya machache. Na mimi natamani tuyaangalie kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa. Yaani maisha yetu tunayoishi yale ya Kikristo. Ndivyo ninavyotamani tuyaangalie. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Yaani wewe angalia maisha yako ya Kikristo. Tangu umekuwa Mkristo mpaka leo. Tuyaangalie kwenye maisha yetu ya kawaida kabisa. Na jambo la kwanza tuangalie jambo hili. Yesu anataka kukutoa kwenye kijiji. Yesu anataka kukutoa kwenye kijiji. Safari yake ya mwisho Yesu anaingia Yerusalemu kama mfalme. Lakini walipokaribia tu Yerusalemu, anawatuma wale wanafunzi wake mpaka kijiji kinachowakabili. Anawaambia, nendeni mtamkuta mwanapunda na punda amefungwa, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwauliza, mwambieni Bwana anawahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Unaona, tulipoanza ibada yetu tulianza na vazi jekundu. Vazi jekundu ni ishara ya kifalme. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu kama mfalme, ndivyo alivyokuwa anaingia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimekwambia kwamba Yesu anataka kutoka kwenye kijiji. Na tafsiri ya kwangu mimi niliyokuja nayo, kijiji kinaweza kikawa ni mambo au kinaweza kikawa ni vifungo ambavyo Wakristo wengi wamefungwa bila wenyewe kujua. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amewafunga? Kama Yesu ni mfalme ambaye ufalme wake unahusiana na mambo mengi ya kiroho, Kwa hiyo kuna ufalme wa giza ambao unaweza ukawafunga watu. Na utajuaje watu hawa kama wako kwenye vifungo? Angalia tabia zao, ndio utajua. Na nisikia anachokwambia mtu wa Mungu. Yaani utajua kwa kuangalia tabia na mwenendo wa wale watu wanaoishi katika hiyo jamii. Unapofika kwenye eneo hizo tabia ukiziona, haraka haraka unaanza kugundua kwamba hapa kuna ufalme mwingine unaotawala, sio ufalme wa Mungu. Utawafunga watu kwenye vifungo vya ulevi, utawafunga watu kwenye vifungo vya uzinzi, utawafunga watu kwenye vifungo vya uasherati, utawafunga watu kwenye vifungo vya vurugu, utawafunga watu kwenye vifungo vya masengenyo, na watu wataona ni kitu cha kawaida kabisa. Wanaweza wakashangilia mahubiri, wanaweza wakamshangilia Yesu, lakini kwa kweli wamefungwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa lazima uanze kujichunguza wewe mwenyewe, kwa sababu mtu anapokuwa Mkristo lazima kuwe na mabadiliko ndani. Akikosa mabadiliko, maana yake kuna kitu kilichomfunga huyo mtu. Na nielewa watu wa Mungu ninachowaambia. Anaweza akafungwa kwenye kila vurugu za kila namna, na akazitetea na akajihesabia haki, na akaona kwake ni kitu cha kawaida. Ndio pale unaposema neno la Mungu haraka haraka anasema kwamba anakusema. Mtu wa namna hii anakuwa yuko kwenye vifungo. Sasa ufalme ule wa giza ambao umemfunga pale unamzuia asije akatoka. Ili asitoke, lazima aje na maneno ya kujitetea, aonekane kama yeye anaonewa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani usimtazame punda, jitazame wewe mwenyewe. Wewe jitazame. Kila siku wanasema kwamba hii ni Kwaresima yako ya ngapi? Ya ngapi? Inaweza ikawa ni ya 60, inaweza ikawa ni ya 70, inaweza ikawa ni ya 40, na umebatizwa na umefuata taratibu zote za kwako, taratibu zote za dhehebu lako umefuata, kama kipaimara umepata, lakini kuna mambo hayajakaa sawa, hayajabadilika, na unajihesabia haki. Nataka nikwambie hivi, Kwaresima ikusaidie kubadilika. Unanisikia nachokwambia? Kama haijakusaidia kubadilika, sawa sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kama hujabadilika, Kwaresima yako haijakusaidia. Yesu anawatuma wanafunzi waende mpaka kijiji kinachowakabili. Angalia ndani kuna kijiji gani kinachokukabili. Nimekupa tafsiri ya neno kijiji. Angalia kuna kijiji gani ndani kinachokabili wewe na maisha yako. Neno kinachowakabili maana yake kilicho karibu. Kitu gani kiko karibu kwenye maisha yako ambacho kinamzuia Yesu asikufikie? Kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nendeni mtamkuta punda na mwanapunda, punda na mwanapunda, wafungueni mniletee. Bwana asifiwe. Sasa kuna maeneo ambayo tumefungwa na unaweza usijue. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wamefungwa kwenye kijiji ambacho kinamzuia asiolewe, kinamzuia asioe, kinamzuia asipate watoto, kinamzuia asifunge ndoa, kinamzuia asifanye kitu chochote, na yeye anajihesabia anaona haki, lakini kwa kweli kuna eneo amefungwa miaka nenda miaka rudi, amekaa hapo na kila Jumapili yuko kanisani, anahitaji msaada wa Yesu ili aweze kutoka. Bila Yesu hawezi kutoka kwenye hilo eneo. Hawezi kutoka. Mmesikia anachokwambia? Hawezi kutoka. Nani aliyekufunga? Kuna watu wamefungwa na bibi zao, kuna watu wamefungwa na babu zao, kuna watu wamefungwa na mizimu ya kwao, kuna watu wamefungwa na roho za ukoo za kwao, wamefungwa. Ngoja nikwambie, kuna familia ziko kwao hazitaki kufunga ndoa, zipo kabisa. Kuna familia zipo hazitaki kuolewa. Kuna familia zipo zenyewe ni za kuoa na kuacha na kuolewa na kuacha, ni kitu cha kawaida kabisa. Anaolewa asubuhi, anaacha jioni, anaolewa Jumapili, anaacha Jumapili, na ni kitu cha kawaida kabisa, ni kitu cha kawaida. Alafu unaniambia Mungu anaangalia moyo upi uliofungwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima tufike mahali Kwaresima hii ya mwaka 2026 ilete mabadiliko ndani yangu, ilete mabadiliko ndani yangu. Kama nimefungwa kwenye kijiji cha kwenda kwa waganga wa kienyeji, natakiwa niende kwenye kijiji ambacho Yesu anafika, ili anapofika aweze kutufungua. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tuende jambo la pili. Si nimesema nitasema kidogo. Jambo la pili ni hili hapa. Bwana ana haja na sisi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ana haja na sisi. Anawaambia Wale wanafunzi wake, na kama mtu akiwauliza, mwambieni Bwana anawahitaji. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna wakati mwingine Mungu anataka kututumia, lakini kuna eneo tumekwama. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anataka kututumia, lakini kuna eneo tumekwama. Yesu alikuwa anataka kumtumia ule punda, atoke naye pale aende naye wapi? Yerusalemu. Angalia kilichotokea. Kama asingetuma watu wakamfungue yule punda, maana yake Yesu asingeweza kumtumia. Na ndivyo ilivyo kwenye kanisa. Watu wengi wanatamani kumtumikia Mungu, lakini wanashinda kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali walipofungwa na wao hawajui. Kwa sababu mwanadamu unayemuona anavyotembea hivi anajiona yuko huru sana, lakini anaweza kaa yuko kwenye kifungo, anaweza kaa kwenye kifungo cha magonjwa, anaweza kaa kwenye kifungo cha haki, anaweza kaa kwenye kifungo cha kila kitu, na yeye asijue kama amefungwa, lakini Bwana anamhitaji, anataka kumtumia. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukutumia kama kuna mahali umefungwa, hawezi. Yupi aliyekufunga? Kama umefungwa na Mungu mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Kama umefungwa na shetani, anakutumiaje? Na shetani naye anasema huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikavaa mavazi kama haya na Mungu asinitumie, inawezekana kabisa. Bwana asifiwe. Na kama mtu akiwauliza, mwambieni Bwana ana nini? Ana haja nao. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kila Mkristo unayemwona yuko kanisani, Mungu ana haja naye, isipokuwa wengi muda wa kusikia sauti ya Mungu na kusikiliza Mungu anasema nini hatuna. Na ndio maana kila ukija Jumapili nakwambia hivi, karibu nyumbani kwa Bwana, lakini jiandae kusikia Mungu akisema na wewe binafsi. Hakuna kitu kizuri kama Mungu akisema. Mungu anasema na watu wengi sana, lakini walio wengi sana aidha wanapuuzia au hawaelewi kwamba hii ni sauti ya Mungu, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jikague. Unaweza ukawa unaimba kwaya, lakini sio kama kuimba kwaya ni kumtumikia Mungu. Kuna wengine wanaimba kwaya kama show tu. Na ndio maana hata mazoezini hawaji, ila akija anataka akae mstari wa mbele, yeye ni solo, bila yeye kwaya haiendi. Si ndio? Kuna watu wanaamini kanisa haliwezi kwenda bila wao. Kuna watu wanaamini kwaya haiwezi kwenda bila wao. Nisikilize nikwambie. Yesu alisema hivi, alimwambia Petro, wewe ndiye mwamba, najua mwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Usijidanganye kwamba eti kanisa haliwezi kwenda bila wewe. Wewe nani? Wewe nani? Au mchungaji ni nani kwenye kanisa? Kanisa linaweza kwenda hata bila mchungaji Mungu akitaka. Linaweza kwenda hata bila wanakwaya, linaweza kwenda hata bila wazee wa kanisa, linaweza kwenda. Tusifike mahali tukaona nafasi tulizonazo zikawa na nguvu kuliko Mungu, kwamba bila mimi Kanisa la Anglikana haliwezi kwenda. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu yoyote. Asikudanganye mtu yoyote. Wewe ni punda tu, Yesu anataka kukutumia. Kwa hiyo anaweza asikutumie wewe, anaweza akatumia jiwe na kanisa likaenda. Anaweza akatumia mbuzi na kanisa likaenda. Anao uwezo wa kulifanya kanisa liende, si kwa sababu yangu. Ukifika mahali wengine anaanza kukuelekeza, hapa bila mimi hamwezi kwenda. Wewe sio Mungu. Wewe sio Yesu. Hata mchungaji sio Yesu, na yeye ni mwanadamu tu. Kanisa linaweza kwenda, linaweza kwenda. Hata hicho nacho ni kifungo cha kutaka kujitutumua na kusema eti kanisa bila mimi haliwezi kwenda. Ndio maana nimekwambia mahubiri ya leo tuangalie katika maisha yetu ya kawaida kabisa, wala tusiangalie historia kwamba Yesu alifika Bethfage akachukua punda akaingia Yerusalemu akaenda akafa, haitakusaidia. Mimi natamani wewe ujitambue. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ana haja na sisi, ana haja na mimi, ana haja na wewe, lakini kuna kitu kinawezekana kama kinazuia. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, thamani ya punda iliongezeka. Thamani ya yule punda ilifanya nini? Iliongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya punda iliongezeka. Ule mstari wa 6 na wa 7 Biblia inasema vizuri, wakatandaza nguo zao njiani na wengine wakatandika nguo juu ya punda, alafu mfalme akaenda akakaa juu ya yule punda. Punda alikuwa ni mnyama wa kawaida, lakini Yesu ameenda kumchukua yule punda. Na kasome Biblia yako vizuri uone historia yule punda iliisha pale. Iliisha pale, wala hawatuelezi kule mbele kitu gani kiliendelea. Iliisha pale pale. Unanisikia mtu wa Mungu ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya punda kufunguliwa na Yesu kumtumia kuingia naye Yerusalemu, thamani ya punda iliongezeka. Hebu fikiria, watu wamekata matawi ya mitende wakaona hayatoshi, wakatandaza na nguo zao njiani ili punda akanyage juu ya nguo. Hicho ni kitu cha heshima kuliko unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ngoja nikwambie, mtu akifunguliwa thamani yake inaonekana, thamani yake inaongezeka. Kama alikuwa amefungwa kwenye kijiji kile, alafu Yesu akaja kama mfalme akamfungua, ufalme wa giza ulikuwa umemfunga, anakuja mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anamfungua huyo mtu anayeitwa Mkristo. Yule mtu anapofunguliwa thamani yake inaongezeka. Waliokuwa hawamuoni wanaanza kumuona, waliokuwa hawamjui wanaanza kumjua, waliokuwa hawamsikii wanaanza kumsikia. Kwa nini? Kwa sababu amefunguliwa toka kwenye aina fulani ya vifungo. Kwa hiyo thamani ya mtu yule inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia siku moja, sasa wengine mnakasirika mimi nikisema, lakini inawezekanaje unazaa kila mahali? Hata kama wewe ni mwanamume, ina maana wewe ndio kidume sana. Unazaa Makongolosi, unazaa nani sijui Mwanza, unazaa Kigoma, unazaa huku. Yaani unazaa zaa tu, unazaa zaa kama mashine fulani ya matofali. Hauoni kama unadhalilisha utu wako? Wewe umenunuliwa na kukombolewa kwa damu ya thamani. Tunza heshima yako, simama na Yesu Kristo akupiganie. Sasa hivyo mimi natazama ni vifungo. Mtu wa namna hii yeye anaona kama vile anapendwa sana, lakini kwa kweli hapendwi, ila anavurugwa tu na kudharauliwa. Nisikia nachokwambia? Ngoja niwaambie nyinyi wakina dada, wanaume wako hivi, akitembea na wewe anaenda kusema wewe hivi, anaenda kusema. Unanisikia nachokwambia? Wewe unafikiri amekupenda sana, wala hajakupenda. Anataka aangalie tu utu wako alafu akudharau. Na wewe unajiachia kabisa, sio mume wako, hana mpango wa kukuoa, na inawezekana mwingine ni mume wa mtu. Umeenda kujibweteka, umevimba hapo kabisa, mwenye huna hofu, na unaenda naye ba, na unakaa naye ba, na unajua kabisa huyu ni mume wa mtu. Subiri na wewe utakuja kuolewa, ya kwako itakuwa mara saba zaidi, na maumivu yake yatakuwa makali. Nataka nikwambie, na ndio mnakuwaga wakali kweli, mnaochukua waume za wenzenu, alafu wewe ukachukuliwa wa kwako. Yaani unarusha ngumi, unasema atanitambua mimi. Nakwambia akutambue nani? Anza kujitambua mwenyewe, kwa sababu wewe ulianza. Hayo mahubiri magumu usije ukafikiri utayapenda. Mimi nakwambia ili upone, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hujaona mtu anatembea na mume wa mtu alafu yeye ndo anapata wivu kuliko mwenye mke, kuliko mwenye mume. Hujaona? Anaweza akamwekea condition hata asikae na watu wengine. Anataka akae naye yeye tu, ushindwe katika jina la Yesu, na Yesu akukemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako iko wapi kama Mkristo? Thamani yangu iko wapi kama Mkristo? Je, thamani yangu ni kuvua nguo kila mahali? Ni kujiachia kila mahali, kila mtu afanye anavyotaka? Hicho ni kifungo. Punda alipofunguliwa thamani iliongezeka. Unanisikia ninachokwambia? Ndivyo maisha yetu yalivyo. Yesu anapopata nafasi ndani yetu, ile thamani aliyoikusudia ambayo ilipotea kwenye bustani ya Edeni kwa sababu ya dhambi ambazo tulitenda kama wanadamu, Yesu anakuja anarudisha nafasi ya Mungu ndani yetu. Akirudisha nafasi ya Mungu ndani yetu, thamani ile inaongezeka. Ndipo tunapoitwa wana wa Mungu, ndipo tunapoitwa wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako iko wapi? Hakuna kitu kizuri kama kutunza thamani yako. Ngoja nikwambie, Biblia sikumbuki mstari ule inasema hivi, lakini mwili wako wewe ni wa thamani sana. Si mwili wako si kila mtu akuchezea chezea, si kila mtu akufanya ni uwanja wa mazoezi. Tunza heshima yako ya Kristo uliyopewa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Punda yule alipofunguliwa tu, thamani yake iliongezeka. Thamani yake iliongezeka. Alikuwa na heshima kubwa kuliko wanavyofikiria, mpaka watu wanamtandikia mavazi, anapita. Mimi na wewe tunatandikiwa nini? Bwana asifiwe. Tunajua haya mahubiri unafikiri Wakristo wengi wanayapenda. Wala leo mlitarajia tu kwamba njoo kwa Yesu utapata gari, njoo kwa Yesu utapata nyumba. Unapata gari kwenye uzinzi, unapata gari kwenye uasherati, unapata gari kwenye ushirikina, halafu mwisho wa siku unaenda wapi? Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatembea mpaka na ilizi, wanatembea mpaka na tunguli makanisani, unawakuta nazo, wapo wamekaa nazo, halafu wanasema ni Wakristo na wanaimba kabisa Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Kumbe kuimba kwetu ni ya mdomoni, lakini tunachotembea nacho tunakijua wenyewe. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie. Sasa mimi sijamlenga mtu hapo, msije mkatafsiri mimi nahubiri mahubiri. Najua mwingine hapo umekasirika kwa sababu hiyo tabia unayo, na mimi nakuombea tena ukasirike na uninunie kabisa, yani. Kasirika na usikie na uchungu moyoni mwako. Ukisikia uchungu, usipokasirika litakuwa lijaingia. Likiingia lazima ukasirike. Unakunja na sura kama umekula ndimu. Bwana asifiwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne alisema Hosana palipo juu. Bwana asifiwe. Hosana maana yake okoa. Hosana maana yake okoa. Kumbuka nimekwambia lile taifa lilipata mkandamizo mkubwa kutoka kwenye utawala wa nani? Kwenye utawala wa Kirumi. Kwa hiyo walipomwona Yesu anaingia, wakasema Hosana. Wakasema Hosana. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Maana yake walikuwa wanamwambia Yesu okoa. Yesu okoa, kwamba tumeteseka sana. Ufalme huu umetukandamiza. Wakristo wengi hawana ujasiri wa kumwambia Yesu niokoe kwenye mambo mabaya. Hawana. Hawana ujasiri hata kidogo. Wako makanisani kila Jumapili, lakini hawana ujasiri wa kumwambia Yesu naomba niokoe kwenye uzinzi, niokoe kwenye uasherati, niokoe kwenye ushirikina, niokoe kwenye masengenyo, niokoe kwenye ugomvi, niokoe kwenye vurugu za kila namna. Hawana uwezo wa kumwambia. Hawa jamaa kwa sababu ya mkandamizo, mateso waliyokutana nayo, walipoona Yesu anaingia katika mji ule, wakamwambia Hosana juu mbinguni. Walikuwa wanamwambia Yesu awaokoe toka kwenye makandamizo. Wakristo wengi hatuna ujasiri wa kumwambia Yesu atuokoe toka kwenye ufalme wa giza wa shetani ambao unatukandamiza, ufalme ambao unaleta magonjwa, ufalme ambao unaleta mauti, ufalme ambao unaleta mafarakano. Watu hawana ujasiri wa kumwambia Yesu katika hili okoa. Hawana. Bwana asifiwe. Hawana watu ujasiri. Ngoja nikwambie, jifunze kumwambia Yesu niokoe. Jifunze kumwambia Yesu niokoe. Taona katika maneno saba pale msalabani, yule mtu mmoja aliomba, alimwambia naomba unikumbuke. Akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Ndivyo alivyomwambia. Wewe unatarajia, unataka Yesu akwambie nini? Bwana asifiwe. Unataka Yesu katika Kwaresma hii ambayo tunakwenda kuhitimisha wiki ijayo, Yesu unataka akwambie nini? Hawezi kukwambia kama wewe utamwambia okoa, hawezi. Bwana asifiwe. Okoa. Mwambie. Mwambie Yesu aokoe ndoa yako, ataiokoa. Nenda ndani ya moyo, mwambie ndoa yangu inayumba. Mwambie ndoa yangu inayumba, naomba okoa, uone kama atakaa kimya. Mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usije ukafikiri hao jamaa walimwambia. Au walimwambia waliona kitu cha tofauti. Ndio maana walikuwa wanaimba Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Waliona kitu cha tofauti. Kuna watu wamekaa kanisani miaka nenda miaka rudi, hawajawahi kuona kitu cha tofauti kwa Yesu, hawajawahi na wala hataona, hajawahi. Hajawahi. Wako watu wanaishi na mizukule ndani kwa ajili ya kuwaletea fedha. Iwapo. Ndio maana unakuta ugali wake anaokula mkubwa, unajiuliza huyu mbona yuko peke yake anakulaje ugali wote? Kumbe ana mizukule kafuga ndani. Kula ugali utafikiri unapasua mbao. Ana mizukule.
Watu wanatengana mpaka vyumba na wake zao na waume zao, ili mradi tu akae na mzukule chumbani aongee nao, ukamletee fedha, anaona ni kitu cha kawaida. Ngoja nikwambie, mama ambaye umetengana mume na chumba, umetengana chumba na mume wako, fika mahali mwambie Yesu okoa, mrudishe mume wako arudi kwenye hicho chumba. Anaondoka anaenda wapi? Mlioana kwa sababu ya nini? Fika mahali mwambie, piga magoti, mwambie Yesu okoa, mume wangu amehama, mume wangu amehama, mume wangu amehama. Mwambie okoa, mwambie okoa. Alafu kaa kwenye kitanda chako, mwite kwa jina lake, mwambie fulani rudi kwenye kitanda, fulani rudi kwenye kitanda, fulani rudi chumbani. Huko ndio kuokoa. Atafika mahali atarudi tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti inayomsumbua. Sauti ya Yesu itaanza kupiga kelele ndani yake. Eti mkizeeka mnatengana. Mungu atusaidie. Sasa wenzenu wakizeeka ndo wanakaa pamoja, wanafanana mpaka sura, wanaanza kukatana kucha, wanapigana mswaki, anamshika nywele zake. Lakini nyinyi mkizeeka mnatengana vyumba. Shetani hana akili kabisa. Mlikuwa mnatembea mtaani mnashikana namna hii, sasa hivi mkitembea 50-50. Tena unaomba atoke tu nyumbani, unasema hey, bora aondokage, aendage huko kwenye machimbo akakae, maana ananisumbua. Na yeye ndo haondoki. Kaka, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nyinyi mnamwamini Yesu kweli? Eh? Mnamwamini kweli? Mnamwamini? Wangapi wamekutana naye Yesu kwenye shida zao wakamwambia Yesu okoa na akawaokoa? Wangapi? Unajua kuna wakati watu wa imani nyingine wanatoka kwenye dini za baba zao na mama zao, wanakuja huku wanamwambia Yesu okoa, Yesu anawaokoa jumla. Wakristo wamekaa pale pale, au ni Watanzania. Anakuja Mchina anauza shanga, anakuja Mchina anauza eboebo, yeye hawezi kufanya chochote tena. Unamkuta kakaa kwenye 140 anajifanya tajiri kweli kweli, kumbe ana pikipiki moja tu kwa siku amepata 30,000, basi anajiona kwamba ulimwengu wote ni wa kwake, anajiita naye ana hela kwa sababu ana kitambi. Wenzenu wanafanya hivi. Maana yangu ni nini? Kuna watu wanakuja kanisani sio Wakristo, lakini wamesikia habari za nani? Za Yesu. Yesu wanamwambia Yesu okoa, anawaokoa, alafu wanakuwa ni watumishi wa Mungu wakubwa kuliko wao. Wao wamewakuta wamekaa kwenye kwaya mpaka wanafanana nazo, hajawahi kutoa wimbo hata mmoja, yani mpaka anafanana na kwaya, kwaya inazeeka na yeye anazeeka, anazeekea humo humo, kwaya inazeeka na yeye anazeeka, anazeekea humo humo, lakini hana kumwambia Yesu okoa kipawa changu, okoa karama yangu, hana uwezo wa kumwambia. Yuko hapo, na yeye asipokuwepo watu wote wanasema fulani hayupo, kwaya haiwezi kwenda. Hii kwaya bwana asipokuwepo fulani haiendi. Ukiona namna hiyo unajua hawa ni mazezeta kabisa. Unajua tu kabisa hawa ni mazezeta. Eti kwaya asipokuwepo fulani haiendi. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana kupendwa na Wakristo kama utawaambia ukweli. Waambie uongo, watakuletea nyama, watakuletea matembele, watakuletea makreti ya soda, watakuletea kila kitu. Ukiona wanakuletea sana, uwe na uhakika hujawaambia ukweli. Wewe waambie ukweli uone wanageuka kuwa maadui zako. Lakini iko siku watakuja kukumbuka kwamba tulikuwa tunahubiriwa, tulikuwa tunahubiriwa. Kuna watu wanafika mahali wanatafuta mahubiri hawayapati, wanatafuta maombi hawayapati, wanatafuta msaada wa kiroho hawapati. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwepo alikuwa anawaambia kweli ya Mungu, waliinua vinywa vyao na kupaza kelele zao, wakaona kama hafai. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wote Mungu. Leo natamani tumwambie Yesu aokoe. Nani? Ninatamani tumwambie Yesu, tumwambie okoa, okoa. Na mimi natamani wewe ambaye unajua, mimi mwenzenu, ngoja niwaambie, mimi imani yangu ni tofauti. Kuna watu mko hapa ndoa zenu zina shida, ila mnajificha. Nisikilize, anaweza kukusaidia ni Yesu. Hakuna mganga wote wa kienyeji anaweza kukusaidia. Nilikwambia mganga wa kienyeji na mchawi Ni madhabahu hii. Wanafanya kazi kwenye madhabahu inayoitwa madhabahu ya uganga na uchawi. Na kama kuna mchawi yuko hapa anajua. Kama yuko hapa anajua kwamba jamaa anachosema ni kweli. Yaani usiku ninaenda kwa mganga, namwambia muue fulani, nataka aondoke dunia. Huyo ni mganga, ni mchawi? Mchana naenda kwa mganga namwambia aise, usiku silali. Anakupiga chale. Na wanapiga chale nzuri. Nzuri. Haziondoki, anajua akikupiga ya milele, haiondoki. Unakula humu humu hapa. Na wakiona kadada keupe keupe anataka achanje kwenye maziwa. Unamwona tu yuko anatakiwa achanje hapa, anashuka hapa. Unakuta kadada tu kenyewe kametulia kako. Namuuliza wewe ni sanamu? Chanjwa mpaka kwenye mapaja. Mume wako hajai ona mapaja yako. Watu wanachanjwa mpaka kwenye kiuno. Hapa binti anachanjwa hapa kwenye kiuno. Mtu anaogeshwa dawa kwa mganga na kuliwa nguo zote, alafu anawekwa kwenye kigoda cheusi, anaogeshwa, alafu anapewa kanga ya kijani chafu, alafu anamfutia maji, eti anaondolewa nuksi. Umeondolewa nuksi, umeongezewa nuksi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Hebu tujifunze kupeleka shida zetu kwa Yesu. Jifunze. Jifunze. Utamuona Yesu kwenye maisha yako. Mimi sikutanii, nakwambia. Jifunze. Wakati mwingine unapambana na mume wako, unapambana na mke wako, kumbe kuna mahali amefungwa kwenye kijiji cha jirani. Toka azaliwe yuko hapo kwenye kile kijiji. Wewe unafikiri unaishi na mume wako, kumbe unaishi na jini ndani ambalo liliingia tangu akiwa mtoto, liliingia pale. Bila ya hosana huwezi kumpata. Mlianza vizuri, sasa hivi mnaitana majina ambayo sio tena ya Kiingereza. Si lile, lione, sijui likoje. Imetokea wapi? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.